Sasa bosi wangu. Hapa sasa tunapapambania hapa sifike wiki pale pale fanyaje? Pale pamekwisha hapa.
Oh. Ah, uongo huo bwana. Yaani wiki moja itoshe kupandisha boma, kuweka lenta na kuweka bati na kusafisha na kuhamia. Ah, kaka.
Sasa hapo bosi, kazi kwako. Kama tofali zitafika kwa wakati, mchanga, kokoto, kazi itabakia kwa fosi fosi au mafundi wafanya fanya haraka haraka shughuli iishe hapa.
Ah, okay.
Sasa tajiri, hem leta kwanza nikushikie kwanza hivyo vitu vyako hapa.
Ah, sinashika tu mwenyewe.
Ah, acha nikushikie tajiri. Kwa nini ulitoe jasho bwana wakati vijana wako tupo? Sasa bwana bosi.
Ah.
Udogo huyo hapo dogo. Huyo. Unaona?
Dogo gani?
Si huyo hapo huyo anopita hapo na tofali wewe.
Eh.
Huyo alovaa shati.
Eh.
Huyo dogo jau.
Kwani kafanya nini?
Ah, huyo dogo nasikia site kibao huko zinamshinda mwizi mwizi anatamaa tamaa. Wewe si unamuona hata jinsi alivyo.
Kwa sasa ulikuwa unatakaje?
Ah, mimi nataka umtimu wetu aende zake huko mambo wala siwe mengi.
Ah. Sasa kwenye kumfukuza mtu kazi huwa kuna sababu. Yaani sababu ya kumfukuza yeye kazi ni ipi labda?
Bosi, mimi sitaki wewe uje unilaumu. Huyo dogo mwizi mwizi. Atakuja kutuibia mifuko ya simenti store alafu mtietie lawama.
Lakini mimi ninachokumbuka muda wote aliofanya kazi kwetu hajawahi kufanya janga lolote lile la kiwizi. Na ni miongoni mwa madogo ambao wanajituma sana kufanya kazi ambazo hata hatujakubaliana. Leo nije nimfukuze kweli ndugu yangu? Kabasele.
Wewe unatakiwa nisikilize mimi, sijawahi kukushauri ushauri mbaya. Unaelewa vizuri? Wewe wa kumtimua tu. Angalia angalia hapo umpe nauli saizi mapema, magari bado yapo barabarani aende zake. Yaani mimi sitaki wewe baadaye uje unilaumu. Huyo dogo jau.
Haya, kwa kuwa umesema wewe sasa mimi nitafanyaje? Lakini sasa tukubaliane. Dogo akiondoka hapa kikosekana mtu utakuja ukae hapa. Sio ile mambo yako si unauma vidonda, siwezi kubeba kitu kizito.
Wewe usijali tajiri. Mimi si unajua mzee wa viungo hao watano anatosha. Sio lazima na mimi nichakalike chakalike. Vijana anatosha.
Ah, sawa bila shida. Nani kijana? Sikia. Hebu acha kwanza. Hivi wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Chozi.
Hebu pisha kwanza pita. Unaitwa Chozi?
Na.
Ah, sasa kutokana na utaratibu wetu wa kazi sisi ambao tunafanya hapa kwa day huwa nalipa shilingi 15,000 kwa kibarua. Nadhani unajua hilo jambo.
Ndio.
Ehe, sasa nikiangalia saa hizi ni saa 5, hata nusu siku bado. Sasa mambo yasije yakawa mengi, tusije tukafikia mbali. Hii itakutosha kwa muda ambao uliofanya kazi. Hebu shika bana. Tumemalizana.
Sasa bosi wangu, sasa unanifukuzaje kazini wakati ingali bado uwezo wa kuendelea kufanya kazi bado ninao na nina nguvu za kuendelea kufanya kazi mpaka jioni? Kwa ungeniacha tu nimalizie tu kazi.
Safi sana. Ni kweli kabisa hujamaliza kazi. Ndio maana nimekupa shilingi 5,000. Kama ungekuwa umemaliza kazi ningekugia 15,000 yote ya kutimia. Kaka, sikuhitaji kazini kwangu. Mimi nao tumeshindwana. Nishajua kila kitu kuhusu wewe.
Bosi wangu, nakuomba, na familia mimi inanitegemea, ndio maana nafanya hii kazi.
Familia yako wewe inanihusu nini mimi? Eh? Kaka, umesikia hii nyumba nimejengea familia sio nihusu mimi? Nimejengea ukoo mimi nisiojua. Kaka, sijajenga kituo cha kulea watoto yatima, sawa? Hapa nimejenga nije nikae mimi na familia yangu, sio kukaa na familia za watu wengine. Hiyo hela nilokugea na kutosha, tumeshindwana kwenye kazi. Kaka, sabilillahi, ondoka.
Bosi, nakuomba.
Oya, nani wewe? Kabasele njoo bwana, njoo.
Unajifanya msaada, kumbe
Wewe kuna shida gani tena hapo bosi?
Hebu muondoe eneo langu la kazi, simtaki hapa.
Ah, sasa changamoto nini tajiri?
Nimekwambia simtaki, muondoe eneo langu la kazi.
Samahani, mimi hapa nguvu ya kuendelea na kazi bado ninayo. Sasa nimegea hela nusu ambayo sasa hivi ambayo nimefanyia kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba niendelee bado kufanya kazi, bado nina nguvu.
Ah, sasa ndugu. Kama bosi ameamua kufanya uamuzi huo wa kukutimua, ni bora ukaenda kwa sababu huyu ndo tajiri na yeye ndo aloshika mpini kaka. Umesikia kaka? Ungewahi tu mapema sasa hivi usichelewe magari.
Omba niendelee tu kufanya kazi.
Yaani hata mimi sijapenda, umesikia ndugu yangu? Yaani wewe ungefanya tu uende. Tajiri sasa kashagoma ndugu. Hata mimi sijapenda.
Na kuweka wazi, hakuna kuficha.
Sijapenda.
Da, ndugu yangu asante sana. Inaonekana wewe ungefanya janga kubwa mimi nikaja kunipost unajua.
Ah. Wewe achelei kuhamisha tofali akaanzisha kibanda chake. Ah, bwana wana balaa sana.
Tuwe makini. Lakini nakumbuka Kabasele, narudi kwako. Wewe ndio uliomleta huyu bwana hapa, ukasema huyu mfanyakazi mzuri, sijui kuna karudi, huyu hapa ni sawa sawa na sijui na nini. Wewe huyo leo tena unasema kwamba oya kaka.
Huyu bwana. Sasa si tunapeleleza?
Yaani alipokuja hapa nilikopo simjui, lakini kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Fokoyo anajenga jenga wapi?
Anyway, sitaki kujua kwa kuwa ameshaondoka basi sawa.
Haina shida. We nani? Dogo sasa hivi hatuko naye tena, kwa hiyo mtaangalia jinsi ya kubalance balance hapo.
Ana drama lakini hakuna anayekubali. Nauliza, nani wa kweli hapa? Au wote